Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Maelfu ya wakazi wa eneo la Kibumba, DRC lililopo mpakani mwa Rwanda wamekimbia nyumba zao kutokana na mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Congo FARDC. Waziri Mkuu wa Somalia amemsimamisha kazi waziri wa mambo ya nje leo kufuatia kuidhinisha meli inayosafirisha mkaa kwenda Oman ikiwa ni ukiukwaji wa vikwazo vya kimataifa. Mamia ya wananchi wanaendelea kukimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya magenge ya wahuni wanaohasimiana kwa wiki tatu katika mji mkuu wa Port au Prince. Tunaanza taarifa zetu tukielekea huko DRC ambapo maelfu ya wakazi wa eneo la Kibumba DRC lililopo mpakani na Rwanda wamekimbia nyumba zao kutokana na mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya DRC FARDC na kukimbilia mjini Goma kwa miguu tangu leo asubuhi. Huyu hapa ni Austere Malivika na taarifa kamili.
Hawa ni maelfu ya wakazi wa Kibumba na sehemu mbalimbali kutoka maeneo haya ambao wanakimbia mapigano inayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali, wengi wao wakibeba godoro, watoto na hata na mbuzi. Wasema kwa nini wamekimbia?
Ilikuwa 3h juste. Sasa tukisikia masasi naanza piga, kisha njo tukikimbia, na muda hii hatuyajua kama ni nini tunakimbia.
Masasi ndiyo ililia usiku wa leo, mabomu ndio tunaona vyema tukimbie, sababu tukikaa hapo tunaweza kufa si wote. Tungeomba serikali tusaidie, itume askari jeshi ili wapambane na hao waasi ambao wanatusumbua.
Ukiwaona wengi wamechoka kwa sababu walianza kukimbia tangu asubuhi, wakikimbilia katika mji wa Goma.
Gouvernement ya Kongo itafute nguvu yoyote hii mavita za kuleta kila siku kila siku nazo ziweze kuisha. Population ishachoka na mavita, batusaidie. Ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi banakufia munjia, hii yote bafanye nguvu yoyote mavita ziweze kuisha.
Population inaanza kushuka moja kwa moja kujielekezea sehemu za Goma. Kwa muda huu na tumetoka sehemu ambako vita ilikuwa usiku, lakini hatutazame hata muhasi mmoja.
Waasi wako wapi?
Population iko inakimbia tu kwa kuhofia maisha yao.
Mapigano haya yanajiri katika eneo hili la Kibumba wakati ambapo jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa M23 katika eneo la Rutshuru kwenye milima ya Runyonyi pamoja na Chanzu, na vile vile wakiwa wamefukuzwa katika mji wa Bunagana. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba, Kanyamahoro.
Shukran Malivika, na bila shaka utaendelea kufuatilia kuhusu taarifa hiyo na utupe mwendelezo wa habari yake. Tuelekee huko Somalia ambapo taarifa zinasema kuwa waziri mkuu wa Somalia amemsimamisha kazi waziri wa mambo ya nje leo kufuatia kuidhinisha meli inayosafirisha mkaa kwenda Oman ikiwa ni ukiukwaji wa vikwazo vya kimataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga marufuku usafirishaji kama huo mwongo mmoja uliopita kwa ajili ya kuzuia fedha kwa kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali la Al-Shabaab, kitengo cha Al-Qaeda linalopigana na serikali kuu ya Somalia. Ali hakuweza kupatikana na msemaji wa wizara ya mambo ya nje hawakujibu kwa ajili ya kutoa maelezo. Taarifa za usafirishaji huo hazikuwa wazi pia. Na wakati leo Jumanne zimetimia siku 90 tangu vita vianze Ukraine, wakimbizi wanaendelea kuikimbia nchi hiyo. Umoja wa Mataifa unaripoti kwamba watu milioni 6 tayari wameondoka, na licha ya changamoto zilizopo za kuanza maisha mapya katika nchi nyingine, UN imeonya kwamba wengi wako katika hatari ya kusafirishwa kwa njia haramu. Vita katika nchi hiyo vimesababisha watu milioni 6 kukimbia na wengine milioni 8 wamekoseshwa makazi ndani ya Ukraine. Idadi hii inachangia katika takwimu mbaya za kimataifa. Idadi ya watu waliolazimika kukimbia ghasia, ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji hadi sasa imevuka milioni 100 kwa mara ya kwanza katika rekodi, ikichochewa na vita nchini Ukraine na migogoro mingine yenye mauaji, UNHCR imetangaza hapo jana. Wengi wanaokimbia ni wanawake na watoto, na hiyo haijabadilika tangu vita vilipoanza.
Was an expectation earlier in the conflict that the war would spread to the west, to the Lviv area.
Kulikuwa na matarajio hapo awali katika mzozo kwamba vita vitaenea magharibi katika eneo la Lviv, na ninadhani kama ingekuwa hivyo tulikuwa tumejiandaa kwa wingi mkubwa wa watu.
And I think if it had done so, we were preparing for a large amount of people. Now it's much more concentrated in the Donbass region.
Sasa iko zaidi katika eneo la Donbas na ndio kunaweza kuwepo kukoseshwa makazi kupya kutegemeana na jinsi hali ilivyo ya mapigano.
And of course, there could still be fresh displacement depending on how the situation evolves in terms of the fighting.
Lakini hivi karibuni hatujaona idadi kubwa ya watu kuelekea Ulaya Mashariki zinazopakana na Ukraine. Katika wiki chache imepungua.
But more recently, we haven't seen.
Hungary pamoja na nchi nyingine zinazopakana na Romania, Slovakia na Moldova zimepokea idadi kubwa ya wakimbizi, lakini Poland ndio imepokea zaidi. Kwa mujibu wa UN, nchi hiyo imepokea wakimbizi milioni 3.5. Wakati hayo yanaendelea huko, katika habari nyingine, Afrika Kusini msimamo wake ni kutoegemea upande wowote katika vita vya Russia nchini Ukraine. Utakuwa mada kuu katika mazungumzo wakati wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atakapokutana leo na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini kuhitimisha ziara yake ya mataifa matatu barani Africa. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Pretoria kabla ya mkutano wao wa faragha, viongozi hao wawili wamesema pia watazingatia kuhusu maendeleo katika bara la Africa.
As the international community, we must work.
Kama jumuiya ya kimataifa, lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kutambua jamii zilizo wazi, zinazostahimili uvumilivu, jinsia, usawa na haki za binadamu kwa wote. Janga la COVID-19 na mzozo wa hivi karibuni wa Ukraine umeonyesha wazi kuwa nchi zinazidi kushikamana na kutegemeana duniani.
Demonstrated clearly that the countries of the world are increasingly interconnected.
One of the questions that is of big concern for all of us
Swali moja ambalo ni la wasiwasi mkubwa kwetu sote ni vita ambayo Russia imesababisha Ukraine. Vita mbaya sana. Lazima tuseme kama hivi, na ni muhimu kwa amani ulimwenguni kwamba vita hii isimame haraka iwezekanavyo, na kwamba kuna nafasi ya kutetea utaifa wa Ukraine na pia kumaliza vita ambayo itaokoa maisha ya watu wengi ambao wanaweza kufa.
and also.
Ziara ya Scholz imekuja wakati ambapo vita nchini Ukraine vimedumu kwa miezi mitatu na vinasababisha bei ya mafuta na chakula kuongezeka kote duniani ikiwemo Africa. Afrika Kusini imechukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo huu. Imekataa kulaani vitendo vya Russia na kuitisha majadiliano baina ya nchi hizo mbili. Ujerumani ni moja ya nchi zilizoahidi hadi dola bilioni 8.5 katika mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa COP26 mwaka jana kwa ajili ya kuisaidia Afrika Kusini kuacha kutegemea makaa ya mawe na kugeukia umeme. Naam, Zimbabwe inaomba uungwaji mkono wa kimataifa ili kuruhusiwa kuuza hifadhi yake ya pembe za ndovu zilizokamatwa, ikisema dola milioni 600 inazotarajia kupata zinahitajika haraka kwa ajili ya kuhifadhi idadi ya tembo wanaoongezeka kwa kiasi. Taifa hilo la kusini mwa Africa limefungua mkutano wake wa siku tatu Jumatatu katika mbuga ya taifa ya Hwange ambayo ni kubwa zaidi nchini humo, ikijaribu kupata uungwaji mkono wa kimataifa katika kampeni yake ya kutaka kuruhusiwa kuuza shehena ya pembe za ndovu. Kama Zimbabwe itaruhusiwa kuuza tani 130 ya pembe za ndovu inayotarajiwa kuwa na thamani ya dola milioni 600, maafisa wameonya kuwa inaweza kuondoka katika majadiliano ya biashara ya kimataifa ya wanyama walio hatarini. Wawakilishi kutoka mataifa 16 ya Africa pamoja na Japan na China, wanunuzi wakubwa wa pembe za ndovu, wanatakiwa kuhudhuria mkutano huo, wamesema maafisa.
Don't see everything wrong. I mean anything wrong with an
Hatuoni chochote kibaya, na maanisha chochote kibaya ambacho hakitauzwa wakati wa janga la COVID-19. Hifadhi kwa hakika ni mradi wa gharama kubwa. Tunaomba uungaji mkono wa EU ili Zimbabwe iruhusiwe kuuza sehemu yetu ya hifadhi ya pembe za ndovu.
EU.
Na katika habari nyingine, mamia ya wananchi wanaendelea kukimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya magenge ya wahuni wanaohasimiana kwa wiki ya tatu katika mji mkuu wa Port-au-Prince, huku magenge hayo yakichukua udhibiti wa mitaa mbalimbali ya mji huo kwa kutumia nguvu na ukatili. Kulingana na idara ya kulinda usalama wa raia ya Haiti, vita hivyo kwa muda wa wiki mbili vimesababisha karibu vifo vya watu 10, dazani kadhaa kujeruhiwa na maelfu kukimbia makazi yao. Abdu Shakur Abud ameandaa taarifa hii na hapa anatusimulia.
Ghasia hizo zimewashtusha na kuwatia hofu wakazi wengi wanaohisi nchi yao inatumbukia tena katika hali mbaya inapojaribu kurudisha hali ya kawaida maisha, hasa baada ya mauaji ya Rais Jovenel Moise Julai 7 mwaka jana, na Umoja wa Mataifa ukianza kutafakari juu ya umuhimu wake kuendelea kubaki nchini humo kwa muda mrefu. Wataalamu wanasema ukubwa na muda wa mapambano unaoendelea pamoja na nguvu magengi yanapata hivi sasa na ardhi wanaodhibiti zimefikia kiwango ambacho hakijapata kushuhudiwa nchini humo. Magengi yamelazimisha shule, biashara na hospitali kufungwa wanapovamia mtaa mmoja hadi mwingine na kuchukua udhibiti wa njia muhimu za mji mkuu kuelekea majimbo mengine ya nchi hiyo. Kulingana na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, kuna karibu raia 92 na watu 96 wanaodhaniwa ni wanachama wa magenge wameuliwa kati ya Aprili 26 na Mei 6. Mirlande Esperance, mkazi wa mtaa wa Bute Boyer, anasema kuna karibu watu 48 waliuliwa katika mtaa wake, ikiwa ni pamoja na mumewe na mamake.
Se pandan nou antre, lè nou antre, bal mare, bal mare.
Tuliporudi nyumbani kulikuwepo na mapigano makali ya bunduki na hatukutoka tena nje. Kila mtu alikuwa anapiga kelele. Tulifunga milango yetu na baada ya muda tukapanga kukimbia. Hapo nikauliza majirani ikiwa wamemwona mume wangu. Wakaniambia waliona kundi la watu likichukuliwa na wanachama wa gengi waliotia moto upande wa pili wa jengo. Wakaniambia mume wangu alikuwa miongoni mwa watu hao. Nikauliza ikiwa wamemuona mamangu. Wakaniambia mama yangu aliteketezwa ndani ya nyumba.
Magengi haya ya wahuni yanaandikisha watoto na kuwapatia silaha na kuunda ushirika na magengi mengine madogo ili kudhibiti maeneo zaidi na udhibiti wa mamlaka. Magengi wanaripotiwa kuwabaka pia watoto hadi miaka 10 na kutia moto darzeni ya nyumba na kuwalazimisha karibu watu 9,000 kukimbia makazi yao na kutafuta hifadhi za muda ndani ya makanisa na bustani za umma, kulingana na maafisa wa Umoja Mataifa. Mkurugenzi mkazi wa idara ya huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa Christian Krickborn anasema baadhi ya familia wanapewa hifadhi na huduma katika makambi yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa.
Grand nombre de sites, c'est qu'on se retrouve encore une fois avec
Tunajikuta na watu waliokoseshwa makazi, wanawake, watoto, watu wazima na walemavu wanaopatiwa hifadhi katika hali mbaya na ambao hatuwezi kuwapatia huduma zinazostahiki kwa wakati huu.
aujourd'hui sont extrêmement difficiles.
Waziri Mkuu Ariel Henry kwa sehemu kubwa hajasikika kuhusu ghasia hizo, huku mkuu mpya wa polisi wa Haiti Frantz Elbé akisema darzeni ya wanachama wa magenge wamekamatwa na 94 wameuliwa tangu alipochukua mamlaka miezi 6 iliyopita. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Basi kwako mtazamaji ambaye pengine ndio kwanza tumejiunga na matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Miongoni mwa habari ambazo pengine tayari tumekwisha kuzitangaza ni maelfu ya wakazi wa eneo la Kibumba DRC lililopo mpakani mwa Rwanda wamekimbia nyumba zao kutokana na mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Congo FARDC na kukimbilia mjini Goma kwa miguu tangu leo asubuhi hadi jioni ya leo. Ni taarifa ambayo mwandishi wetu Austere Malivika anaendelea kuifuatilia kwa karibu na atatuarifu katika matangazo mengine. Habari nyingine ni kwamba waziri mkuu wa Somalia amemsimamisha kazi waziri wa mambo ya nje leo kufuatia kuidhinisha meli inayosafirisha mkaa kwenda Oman ikiwa ni ukiukwaji wa vikwazo vya kimataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga marufuku usafirishaji kama huo. Na vilevile mamia wananchi wanaendelea kukimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya magenge ya wahuni wanaohasimiana kwa wiki tatu katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Na habari nyingine ni kwamba Zimbabwe inaomba uungwaji mkono wa kimataifa ili kuruhusiwa kuuza hifadhi yake ya pembe za ndovu zilizokamatwa, ikisema dola milioni 600 inazotarajia kupata zinahitajika haraka kwa ajili ya hifadhi ya idadi ya tembo wanaoongezeka kwa kiasi. Ni matangazo ya Duniani Leo, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuletea katika sehemu yetu ya pili, lakini unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com kupata habari na vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Katika sehemu yetu ya pili, kama ilivyo ada yetu, ni siku ya Jumatatu, huwa tunakuwa na taarifa za michezo. Ni hapa hapa katika matangazo ya Duniani Leo. Usiondoke, tutarejea. Matangazo ya Jumanne hivi leo tutakuwa na habari za afya. Kumradhi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya. Leo ni siku ya Jumanne. Kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, athari zake zimeonekana mpaka kwenye nchi mbalimbali za Africa. VOA imeandaa makala maalumu tukizungumza na wachumi kutoka nchi mbalimbali kutambua ni namna gani basi nchi zao zimeathirika na mapigano hasa kutokana na uchumi. Hii leo tuelekee Kenya ambako tunazungumza na mchumi Ken Gichiga. Tazama zaidi.
The war in Russia and Ukraine.
Uvamizi wa Russia nchini Ukraine umezusha changamoto chungu nzima katika mfumo wa uagizaji bidhaa duniani. Russia ni mmojawapo wa wasafirishaji wakuu wa ngano kwa nchi za Africa na Ukraine ni msafirishaji mkuu wa nafaka kwa Africa na nchi nyinginezo. Kwa hivyo bei ya bidhaa muhimu kama vile mkate, mbolea na hata bei za mafuta duniani zimepanda. Kuendelea kupanda kwa bei kunasababisha hatari kubwa katika gharama za maisha.
The impact in the short term,
Athari katika kipindi kifupi ni mfumuko wa bei na kupanda gharama za maisha, na wanapokuwa na mfumuko wa bei kwenye sekta ya nishati, mfumuko wa bei za chakula, ina maana kwamba gharama za maisha kwa Wakenya wa kawaida inaongezeka sana.
for the ordinary Kenyan goes significantly up. The government has rolled out a couple of subsidies.
Serikali imeanzisha miradi kadhaa ya kutoa ruzuku, hasa mpango wa ruzuku kwa ajili ya bei ya mafuta na mpango wa ruzuku kwa ajili ya bei za mbolea.
A subsidy program on oil prices and a subsidy program on fertilizer prices.
Na matarajio ni kwamba mipango hii itaweza kuleta afueni kwa Wakenya kutokana na kupanda gharama za maisha.
And the expectation is that these will be able to cushion Kenyans from the high cost of living.
Bei za mbolea mwaka jana zilikuwa kawaida karibu shilingi 2500 kwa mfuko moja.
Fertilizer prices last year used to be about 2,500 shillings per bag.
Hivi sasa mfuko mmoja umefikia shilingi 7,000.
Now they're going up to about 7,000 shillings.
Kwa hivyo mpango wa ruzuku unatarajiwa kuwapatia hali ya nafuu wa Kenya kutokana na kupanda bei na kuweza kuhakikisha kuna chakula kinachotegemewa zaidi katika kuwepo na vipejeo vya kilimo kama vile mbolea.
So the subsidy program is supposed to cushion Kenyans from this hike in prices and be able to support food security, which largely depends on the availability of farm inputs such as fertilizer.
Kwa upande wa mafuta, tumeshuhudia mradi wa ruzuku ukianzishwa ili kuwapatia hali ya afueni wa Kenya kutokana na bei za juu za mafuta duniani.
On the fuel side, we've also seen the fuel subsidy being rolled out cushion Kenyans from the global high prices of fuel and to be able to maintain a decent level of standards of living. If the conflict continues beyond the foreseeable future, we do
Ikiwa ugomvi utaendelea kwa muda mrefu usiotarajiwa, tunaona kutakuwa na hali ambayo bei za juu huenda zikachangia katika kupanda kwa viwango vya riba.
higher prices might contribute to high interest rates. When interest rates go up,
Sasa ikiwa viwango vya riba vitapanda, ina maana ukuaji wa uchumi utapungua sana.
economy will slow down significantly. So the long-term effect means that global growth, Kenyan growth, and regional growth will have to be downgraded to a level that is below what we've been used to. When we look at the future of the Russian-Ukraine crisis, we believe
Tukiangalia mustakabali wa mzozo kati ya Russia na Ukraine, tunaamini mfumo wa uagizaji wa bidhaa duniani utavurugika kutokana na mabadiliko kuelekea kutegemea uzalishaji wa ndani ya nchi, kwa sababu mfumo uliopo wa uagizaji kama vile ngano, kama mbolea utavurugika katika kipindi cha muda mrefu. Nchi nyingi za Kiafrika hivyo zitaanza aidha kutafuta bidhaa zilizozalishwa ndani ya nchi au kulazimika kujenga viwanda vya kama mbolea hapa Kenya. Ninadhani jambo hili litazifanya serikali za Africa kuchukua tahadhari zaidi katika hii tabia ya uagizaji bidhaa, na zitabidi kuhimiza juu ya uzalishaji zaidi wa ngano nyumbani, kupatikana mbolea, na hii inaweza kwa hakika kuanzisha awamu mpya ya mapinduzi ya kiuchumi barani Africa.
a phase of the African.
Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na sasa nimpishe Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Idara ya upelelezi wa jinai ya Marekani FBI imesema kwamba visa vya watu kupiga wenzao risasi nchini Marekani viliongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 mnamo mwaka 2021 ikilinganishwa na mwaka 2020. Visa 61 viliripotiwa ikiwa ni mara mbili ya ilivyorekodiwa miaka mitano iliyopita. Watu 103 waliuawa na 144 kujeruhiwa mwaka 2021. Hesabu hiyo haijumulishi washambuliaji. Ripoti hiyo imetolewa siku 9 baada ya kijana mwenye umri wa miaka 18 kuwaua watu 10 na kujeruhi wengine watatu katika mtaa wenye watu weusi wengi katika mji wa Buffalo jimboni New York. FBI inachunguza kisa hicho kama cha uhalifu wa chuki na kilichochochewa na ubaguzi wa rangi na sera za itikadi kali za kulia. Jamhuri ya Africa ya Kati itazindua matumizi ya sarafu ya mtandao Bitcoin kulingana na ofisi ya rais, licha ya kuwepo tahadhari ya shirika la fedha duniani IMF kuhusu matumizi ya sarafu hiyo ya mtandao. Jamhuri ya Africa ya Kati imekabiliwa na vita vya miongo kadhaa na ilitangaza mwezi uliopita kuanza kutumia Bitcoin, hatua inayoifanya kuwa nchi ya kwanza Africa na ya pili duniani kutumia sarafu hiyo kuwa sarafu rasmi. Serikali haijatoa taarifa zaidi namna raia wake watakavyotumia sarafu hiyo. Tayari kuna wavuti umezinduliwa kwa jina Sango kuwawezesha wawekezaji kujisajili. Wanasayansi wa kimataifa wamesema kwamba joto lililozikumba India na Pakistan katika miezi ya hivi karibuni lilisababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na kwamba linaashiria namna hali itakavyokuwa katika siku za baadaye. Kundi la watabiri wa hali ya hewa duniani limesema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ya sasa yanasababishwa na binadamu na kupelekea viwango vya joto kuongezeka kwa zaidi ya mara 30. Wamesema kwamba iwapo kiwango cha joto kitaongezeka kwa nyuzi joto 2, hali kama hiyo ya joto inaweza kujitokeza mara moja kila baada ya miaka 5. Na sehemu kubwa ya mji wa Shanghai imeendelea kufungwa kwa shughuli za kawaida huku maafisa wakiendelea kupima watu ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wilaya ya Jing'an katikati mwa Shanghai imeingia siku ya tatu ya shughuli zote kusitishwa kabisa isipokuwa usafirishaji wa bidhaa muhimu. Shughuli ya upimaji ilifanyika mara tatu wakati shughuli za kawaida zimesitishwa na watu kuruhusiwa kuondoka nyumbani wanapoenda kupimwa. Maafisa wanaendelea kutoa chanjo dhidi ya COVID mjini humo wakilenga zaidi watu wazee.
Na leo katika makala yetu ya afya tunazungumzia virusi vinavyosababisha ugonjwa wa monkeypox. Karibu watu 100 wanashukiwa kuwa wamekumbwa na ugonjwa huu katika nchi 10, nazo ni Italy, Uhispania, Ureno, Uingereza, Marekani, Canada, Australia, Ujerumani, Ubelgiji na Sweden, na kupelekea wasiwasi wa kuzuka janga lingine la pili. Hadija Riami anatuarifu zaidi katika makala hii.
Bisexual intercourse, anal intercourse, vaginal intercourse, or oral sex.
Mshauri wa shirika la afya duniani amesema kwa mlipuko wa sasa ambao haukutarajiwa wa monkeypox si wa kawaida.
And you don't need to have sexual contact in order to transmit monkeypox.
Andy Seale ambaye anatoa ushauri katika programu ya HIV, hepatitis na STI kwenye shirika la afya duniani amesema kesi ambazo ni mpya kutokana na ugonjwa huu ni kutoka kwa wanaume ambao wamejitambulisha kama mashoga, watu ambao wanafanya mapenzi na watu wa jinsia zote mbili, au kutoka kwa makundi ya wanaume ambao wanajamiana na wanaume wenzao kutoka nchi kadhaa ambazo mara nyingi zinahusishwa na kusafiri.
Close personal contact is sufficient. And we're seeing cases, as you say, among men who
Tunaona kesi miongoni mwa wanaume ambao wamejitambulisha kama mashoga, wale ambao wanafanya mapenzi na watu wa jinsia zote, au kutoka makundi ya wanaume ambao wamekuwa na mahusiano ya kimwili na wanaume wenzao katika nchi kadhaa ambazo mara zinahusishwa na kusafiri au walisafiri hivi karibuni, na hilo linaonekana dhahiri. Kwa hivyo itakuwa kupitia mawasiliano ya kijamii ambayo kwa kweli ni ya karibu sana.
Hata hivyo, alisisitiza kwamba mtu yeyote anaweza kupata monkeypox kupitia mawasiliano ya karibu na mgonjwa au kupitia nguo zake au mashuka.
Maafisa wa afya wanasema kesi nyingi ambazo zinajulikana huko Ulaya zimekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wamefanya mapenzi na wanaume wenzao, lakini wanasayansi wanasema itakuwa vigumu kutenganisha iwapo kusambaa huko kumesukumwa na ngono yenyewe au pengine mawasiliano ya karibu.
Can be spread through sexual contact. You can get a
Magonjwa mengi yanaweza kusambaa kupitia mawasiliano ya ngono. Unaweza kupata kikohozi au mafua kupitia mawasiliano ya ngono, lakini hiyo haimaanishi kwamba ni ugonjwa ambao umesambazwa kwa njia ya ngono. Kwa kawaida kunahitajika kuwepo na majimaji ya sehemu za siri au mbegu za kiume. Hiyo ndiyo njia moja ya kupata ugonjwa, na wenzangu ambao ni wataalamu zaidi katika sayansi kwa hakika wataelezea hilo kwa ufasaha zaidi. Lakini mwishowe nadhani mawasiliano ya kingono kwa njia zisizo za kawaida na hata ngono kwa njia za kawaida au kwa mdomo, yote haya yanaonyesha kuhitaji kuwa na mawasiliano ya ngono ya njia ya kawaida ili kupata maambukizi ya monkeypox. Mawasiliano na mtu wa karibu sana yanatosha mtu kupata maambukizi.
Kwa mujibu wa CDC, ugonjwa unaanza na dalili hizi: homa, kichwa kuuma, kuumwa misuli, mgongo, kuvimba kwenye koo, kusikia baridi na kuchoka. Ndani ya siku moja hadi tatu baada ya kupata homa, wagonjwa wanapata vipele ambavyo mara nyingi vinakuwa usoni na halafu vinasambaa kwenye sehemu zingine za mwili, CDC imesema. Hakuna matibabu maalum kwa maambukizi ya virusi vya monkeypox, ingawaje kuna dawa ambazo wagonjwa wa tetekuwanga huwa wanazitumia huenda zikathibitika kuwa zinafaa, CDC inaelezea. Rais wa mkutano wa 75 wa mwaka wa shirika la afya duniani amesema mlipuko wa monkeypox ni ukumbusho wa jinsi dunia ilivyo katika mazingira hatarishi na inavyoingiliana.
Moreover, with cases
Zaidi ya hayo, kesi za monkeypox ambazo zimegunduliwa hivi karibuni huko Ulaya na Marekani na kote duniani zinasambaa, na kwa mara nyingine tena tunaandamwa na mlipuko mpya. Hii inatukumbusha jinsi dunia ilivyo katika mazingira hatarishi sana na kuingiliana. Ndiyo maana lazima tutekeleze utaratibu wenye nguvu kati ya mataifa wanachama kwa ajili ya utafutaji na uchunguzi wa kutoa majibu ya haraka kila yanapoibuka na kurejea tena kwa magonjwa mapya.
Mpaka hivi leo WHO imerekodi zaidi ya kesi 90 za monkeypox katika dazeni ya nchi ikiwemo Uingereza, Uhispania, Israel, Ufaransa, Uswizi, Marekani na Australia. Jumatatu Denmark ilitangaza kesi yake ya kwanza. Ureno ilitathmini jumla ya kesi ambazo ziliongezeka na Italia iliripoti kutokea kesi nyingine ya maambukizi. Monkeypox inapokuja inakuwa na homa, kusikia baridi, vipele na malengelenge kwenye uso au sehemu za siri. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ukitaka kujua zaidi kuhusu monkeypox unaweza kufuatilia pia matangazo yetu ya redio hapo kesho, ambapo tutakuwa katika kipindi chetu cha afya, tuna habari kama hiyo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi chetu cha Kwa Undani hivi leo, mwenzangu BMJ Muridhi anafuatilia kuhusu mashambulizi mapya yaliyozuka DRC yanayotekelezwa na kundi la M23 mashariki mwa Kongo. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Kule utakutana na vipindi vingine vya televisheni vile vile, ikiwemo Zulia Jekundu, Maisha na Afya na vinginevyo. Tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tuonane kesho panapo majaliwa.